Na mtazamaji, huku jiji la Kisumu likijiandaa kwa sherehe za Madaraka zitakazofanyika siku ya Jumanne, wakazi wamewataka wadau husika kuwatatulia matatizo ya ukosefu wa ajira na utovu wa usalama jijini humo. Haya yanajiri huku Rais Uhuru Kenyatta akitarajiwa kufika jijini humo hapo kesho na kuzindua miradi ya serikali kuu katika kaunti nne zilizoko katika ukanda wa Nyanza.
Taswira katikati mwa jiji la Kisumu. Wahandisi wanajizatiti kunadhifisha baadhi ya miradi jijini kabla ya kuwasili kwa Rais Uhuru Kenyatta atakayeongoza sherehe za Madaraka Day katika uga wa Jomo Kenyatta Jumanne. Wakazi hapa wakiadidi mavuno ya uzinduzi wa miradi mbalimbali.
Mimi kama mkaaji wa Kisumu nimefurahia sana. Kongole kwa gavana na kaunti yake, na tunamkaribisha Mheshimiwa Rais na afungue zile miradi za handshake.
Huku bomoa bomoa iliyoshuhudiwa mjini humu bado likitonesha kidonda, ufunguzi wa soko la kisasa la Uhuru linatarajiwa kutoa afueni kwa wafanyikazi walioathirika. Hata hivyo, muungano wa wafanyabiashara nchini umeitaka serikali ya kaunti kujenga masoko mengine ili kuwapa wachuuzi zaidi ya 10,000 sehemu mbadala pa kufanyia kazi.
County government has also had its share of demolitions and repossession of government land. We have engaged with them and they have promised to construct more markets to take these people.
The progress of settling traders is going on very well, and by December, we'll have done 60% of that. And I don't see any problem. You see, you have Chichwa here just next door, and also the ones who are at Luangni, we are working to see that they are absorbed at the Uhuru Business Park.
Huku serikali kuu na serikali ya kaunti ya Kisumu zikiweka mikakati kuimarisha miundo msingi, ni dhahiri kwamba kidole kimoja hakivunji chawa na wakazi wa eneo hili watafurahia matunda ya kazi hii katika siku za usoni. Laura Otieno, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kisumu.